Thumma yaqul, kisha baada ya kusema dua hii aseme subhanallah, aseme neno subhanallah 33 mara 33, walhamdulillah 33, na aseme alhamdulillah mara 33, Allahu akbar 33, kisha aseme Allahu akbar 33. Subhanallah maana yake kama tabarakta, umetakasika Mola wangu. 33 atasema mara 33. Walhamdulillah, kila sifa njema ni zako na shukurani ni zako, 33. Allahu akbar, hakuna mkubwa mbele yako, vile vile utasema 33. Hizi zinaitwa adhkari ambazo zimebeba sifa za nani? Za Allah tabaraka wa taala. Nimesema siku zote hapa, Allah anapenda kusifiwa na anastahiki kusifiwa. Wewe unafikiri umemaliza kuswali, umeleta adhkari zote hizi mpaka umeleta na hii, maanake ni katika jumla ya dhikri, katika watu wanaomtaja Mwenyezi Mungu sana, na wewe umo, na wewe umo. Lakini katika faida ya dhikri hii ilikuja kama surprise kwa watu maskini wasiokuwa na pesa. Sababu masahaba walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, matajiri Mtume tunaona wamechukua thawabu zote. Anasema wanaswali kama tunavyoswali, wanafunga kama tunavyofunga, wanaenda kupigana kama tunavyoenda kupigana, lakini wao wanatoa, sisi hatuna cha kutoa. Mtume akawaambia, nisikufundisheni maneno mtawapita waliokutangulieni na hatukukuteni isipokuwa atakayefanya kama mtakavyofanya. Wakamwambia, bala ya Rasulullah, tufundishe hayo maneno ya Rasulullah. Akawaambia, mkimaliza kuswali semeni dubura kulli swala, mkimaliza kuswali tu semeni subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, afu malizieni la ilaha illallah wahdahu la sharika la, hiyo itimie 100. Sawa? Hii mtapata thawabu sawa na wanaotoa sadaka, na mtawakuta kithawabu. Alafu hakuna atakayekupiteni isipokuwa atakayesema kama mtakavyosema nyinyi. Kwa masahaba wale mafakiri wakawa wakimaliza kuswali wanakaa wanaleta hii miradi, na ndio maana mnaona kwamba miradi hizi haziletwi kwa pamoja, kwa sababu sio asili ya kuleta hizi miradi kwa pamoja, kwa sababu hizi miradi zilikuwa na chanzo, chanzo chake ni hiki. Kwa hiyo wakawa mafakiri wakimaliza kuswali, kila mtu anatafuta kona yake au pale pale alipo anasema haya maneno, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Sasa matajiri akina Abubakari, akina Uthmani, akina Abdurrahman ibn Auf na wengine wanaona jamaa tunaweza kuswali, mbona midomo inacheza cheza, wanasema nini? Sasa wengine marafiki zao, nyie mkimaliza kuswali mnasema nini? Sasa bana, sisi tulimuuliza Mtume kwamba nyie bana mnatoa sadaka sana, sisi hatuna. Sasa Mtume na sisi atupe ili na sisi tuonekane tumetoa sadaka, katufundisha 1 2 3. Na wao wakachukua, na wakimaliza kuswali na wao wanakaa subhanallah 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 subhanallah. Masahaba mafakiri wakaona hawa jamaa wanasema kama tunavyosema sisi. Wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Mtume, sisi ile ulitupa kama ofa, matajiri hujawapa, lakini siku hizi nao waishajua, nao wanasema kama sisi. Mtume akamwambia, dhalika fadlullahi Yutihi man yasha. Sina la kuwaongeza, kama na wao wanasema nendeni wote. Kama ni mali Mwenyezi Mungu anampa anayemtaka. Sisi tumeelewana? Sasa wewe usifike kwenye msikiti ukalazimisha tu lazima iseme subhanallah. Sio lazima. Na hata madhehebu ya Imam Shafi wanasema ikiwa maamuma hawajui, imamu atasema ili wajifunze, wakimaliza tena kujua tena basi. Sasa wewe unajifundisha toka madrasa mpaka unakuwa mtu mzima, mpaka unakuwa mzee, bado unasubiri tu subhanallah ya imamu. Sasa hii haifai, hii haifai. Asili ya hili jambo lilikuwa linafanya khufia, lilikuwa linafanya kwa siri. Lakini na vijana nao msije akasema unakuta msikiti watu wenyewe subhanallah bid'a, haifai. Hadhihi furu, swala ya msingi imeshafanya nini? Imeisha. Watu wasigombane kwa sababu ya vitu viko nje ya swala, kiasi kwamba hata unaweza ukaacha usiseme, huna dhambi. Sisi tumeelewana? Sisi wote ni ahlu sunna wal jamaa. Sheikh anasema thumma yaqulu rafi'a yadayhi, kisha aseme ili hali amenyanyua mikono yake, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya wal muwafata daima fi dini wa dunya wal akhirah, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-masih ad-dajjal, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu, anta al-muqaddim wa anta al-muakhir, la ilaha illa anta, faghfir li maghfiratan min 'indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Sasa dua baada ya kusema maneno hayo sio lazima ulete hii aliyosema aliyoandika Sheikh. Hapa mtu yuko huru sasa kuomba anachotaka. Hapa mtu yuko huru kuomba anachotaka. Sheikh aleta hii dua, lakini sio maana yake kwamba watu wanalazimika wasome hii dua kama ni kweli Mtume kaipanga kwenye zile baada ya hii soma hii, baada ya hapa. Kila mtu sasa ataomba yale mahitaji yake. Ataomba mahitaji yake, kwa sababu hata kwa kawaida ukimfanyia bosi kazi akafurahi, na wewe ndio ulikuwa unadaiwa kodi ya nyumba, pale alipofurahi na wewe ndio unadumbukiza. Bana, unajua, lakini pamoja na kumaliza kazi nzuri uliniambia kodi ya nyumba ikiisha nikwambie, sasa imeisha. Sasa pale na yeye kazi nzuri, sio hujafanya kazi unaomba kodi ya nyumba, hawezi kukupa. Na Mwenyezi Mungu unapomaliza kufanya ibada vizuri, ibada kubwa kama ya swala, umeleta zile adhkari, umemaliza, sasa muombe Mwenyezi Mungu unachotaka. Hapa unakuwa uko karibu na kujibiwa, yaani kujibiwa kunakuwa ni kwepesi sana. Pamoja wapo wanaona kwamba dua ulete kabla ya kutoa nini? Kabla ya kutoa salamu. Na haya ni madhhabi ya Imamu Ahmad bin Hanbal. Wao wanaona dua lolote lile ulete kabla ya kutoa salamu. Baada ya salamu inakuja adhkari, mambo yamekwisha. Lakini madhhabi ya Imam Shafi hapana, utaleta dua kabla ya kutoa salamu na utaleta dua baada ya kutoa kwa sababu riwaya zimekuja hivyo, riwaya zimekuja hivyo. Maswahaba wengi Mtume kawaelekeza baada ya kumaliza swala walete dua, waombe.
Kwa hiyo hakuna ubaya kama mtu ataomba baada ya kuleta hizi adhkar akaomba mambo yake muhimu ambayo yanamuhusu, sio tatizo. Lakini tutasoma hili dua la shekhe, lakini nimesema sio lazima ulazimike na hili dua. Ukisoma hakuna tatizo. Pamoja hili dua lenyewe linatakiwa lisomwe ndani ya swala. Anasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ewe Mola wetu wa haki, mtaje kwa uzuri. As-salatu ala Allahi dhikruhu inda almalai ala, swala ya Mwenyezi Mungu kwa mtume ni kumtaja mtume uzuri inda almalai ala, kwa malaika ambao Mwenyezi Mungu anataka wasikie. Sisi tumeelewana? Ndio swala hiyo ya Mwenyezi Mungu kwa mtume. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya, Mwenyezi Mungu mimi nakuomba msamaha, al-afwa msamaha wa madhambi, wal afia na afya, wal muafata daima, al muafata na al afia vikiletwa vyote vinakuwa na maana moja. Al-afia ni afya, wal muafata ni afya. Muafa, afya, al-afia ni afya ya kiwiliwili, wal muafata ni afya ya kiwiliwili na mabalaa mengine, adui, mashaitani, wezi. Yuafika, Mwenyezi Mungu akuafu na kila aina ya shari. Sisi tumeelewa? Al-afwa dhambi, al-afia maradhi, mwili wako uwe na siha, wal muafat mabalaa, kila aina ya mabalaa Mwenyezi Mungu akuepushe nayo. Anasema daima yadumu hayo, yawe haya ninayokuomba sio ya kukatika katika, yaendelee, yadumu. Fi dini, katika dini yangu, wa dunia, na katika dunia yangu, wal akhirah, na akhira. Yani asiishie duniani wala asiishie kwenye dini wala asiishie akhira. Nataka haya yote niliyokuomba, hizi sehemu zote tatu, Mwenyezi Mungu maombi yao yafanye kazi. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr, Mwenyezi Mungu mimi najilinda kwako na adhabu ya kaburi. Wa min adhabi nari, na najilinda kwako na adhabu ya moto. Wa min fitnati masihi dajjali, na fitna za masihi dajjali, naomba nazo unilinde nazo. Allahumma ighfirli ma qaddamtu, Mwenyezi Mungu nisamehe mimi makosa niliyoyatanguliza. Wama akhartu, na makosa nitakayoyafanya kwa kuyachelewesha. Yani kuna makosa wewe unajua kwamba mimi nitafanya kwenye elimu yako azali, unajua kuna makosa mimi nitafanya hayo, vile vile nisamehe. Si tumeelewa? Wama asrartu, na yale niliyofanya kwa siri. Wama alantu, na yale niliyofanya watu wakayaona, yote naomba unisamehe. Anta almuqaddimu, wewe unayetanguliza kwa hekima zako. Wa anta almuakhir, na wewe unachelewesha kwa hekima zako vile vile. La ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Faghfirli, nisamehe mimi, maghfiratan min indika, msamaha unaotoka kwako. Warhamni, na nihurumie. Innaka, hakika wewe, antal ghafuru, wewe ni sifa yako kusamehe. Arrahim, ni sifa yako vile vile kuonea huruma. Ama mimi ni mja wako na makosa mengi, na wewe ni sifa yako kusamehe, nisamehe. Na wewe sifa yako huruma, nionee huruma. Hii nafikiri dua tumeshaisoma hii kipengele hiki cha chini.
Hicho cha juu tu ndio kilikuwa kipya. Turudie dua kipengele cha juu, kuna mtu hajaelewa. Lakini tumeelewa. Sheikh anasema tamma juzu al-awwal min al-mabadi al-fiqhiyya wa yali juzu athani. Anasema juzuu ya kwanza imeisha, imetimia, na inayofuata ni juzuu ya pili.